Mtazamaji wa NYUKI Media, karibu sana hapa NYUKI Media. Wakati Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya wasanii wengine wa Bongo Fleva akiwemo Marioo na Nandy na Darassa, wao wakiamua kwenda South Africa kufanya shughuli zao za muziki kwa maana ya kushoot videos, lakini pia kumalizia baadhi ya project zao za audio. Diamond yeye akiwa na project yake ya album na akienda huko kwa ajili ya kukaa na kutulia, kumalizia album yake. Harmonize pamoja na wasanii wake wa Konde Gang akiwepo Country Boy pamoja na Ibra wameamua kuchagua Lagos, Nigeria kwa ajili ya kwenda huko kufanya shughuli zao za muziki pia, kwa maana ya kumalizia kurekodi, kuingiza collabos kwenye baadhi ya tracks zao pamoja na issue kama hizo. Na Harmonize ameonekana akishia mambo mengi sana kuhusiana na kila kitu ambacho amekwenda kukifanya huko. Kwa mfano, usiku wa jana Harmonize kupitia Insta story yake ameweka mfululizo wa videos kwenye Insta story yake ikimuonyesha akiwa kwenye apartment ambayo amefikia pengine, au akiwa amekwenda kutembelea apartment nyingine na akiwa na msanii mwingine pia wa Nigeria ambaye ni msanii mkubwa sana kwa sasa anaitwa Naira Marley, wakiwa wanacheza video game kwa maana ya PlayStation. Na ambacho kimetengeneza maneno mengi na maswali mengi ni mrembo ambaye alikuwa amekaa karibu na Harmonize, mrembo ambaye anaonekana katika hiyo picha ambayo unaiona hapo, nimekuwekea hiyo screenshot, Harmonize akiwa anacheza PlayStation hapo na huyo mrembo akiwa pembeni amevaa wigi la rangi kama ya blonde hivi. Na hii picha nyingine inaonesha hiyo screen ama TV ambayo iko mbele yao na wao wakiwa wanacheza game, na nadhani ni game ya football kwa sababu Naira Marley anaonekana hapo pembeni na Naira Marley anaonekana pia naye akiwa na mrembo pembeni yake. Sasa sote tunajua kwamba Harmonize sasa hivi yuko single na alikuwa anatoka na msanii wa Bongo Movie Kajala, na kilichotokea nadhani sote tunakifahamu, mambo yamekuwa mengi sana na issue ikawa kubwa sana, na mpaka sasa hivi ni kesi ambayo iko polisi. Sawa. Kwa hiyo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza Harmonize na huyo mrembo wa Nigeria ndo tayari ameshajipatia mrembo au ni moja kati ya warembo tu ambao amewakuta hapo katika hiyo apartment ambayo amekwenda na wakawa anacheza video game pamoja na Naira Marley, akaamua kuchill naye. Lakini wanaonekana kama wako close hivi kidogo, kwa sababu Naira Marley pia na yeye yuko na mrembo pembeni yake na yeye pia anaonekana yuko close kidogo, na watu wengi wamemshauri Harmonize sasa hivi, Harmonize, hebu jaribu kutoka nje ya nchi kidogo na wewe kwa ajili ya kutuletea shemeji ama wifi mpya. Achana na Bongo Movie, achana na mademo wa kibongo bla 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 kama zimekuwa nyingi hivi. Lakini sote tunajua kwamba mwanamke ambaye Harmonize alipata nafasi ya kufunga naye ndoa na kuishi naye kwa zaidi ya miaka 3 ni Sarah, raia wa Italia, na ni moja kati ya wanawake ambao wamemsaidia Harmonize kiukweli, wamemsaidia sana Harmonize kwa ajili ya kutengeneza career yake na kumfikisha hapo ambapo amefika leo. Sasa bado uamuzi unabaki kwake kama ataamua sasa kutoka nje ya nchi tena kwa mara nyingine, kwa maana ya kwenda katika nchi nyingine kama Nigeria ama nchi nyingine za jirani kama Kenya na Uganda, kama jinsi ambavyo Diamond Platnumz alipata nafasi pia ya kufanya. Mtazamaji, sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na story hii au unamshauri nini Harmonize? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele.